Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ukitazama kalenda yako leo ni Machi 28, 2024. Zimebaki takriban siku mbili ule mchezo wa CAF Champions League kati ya Dar es Salaam Young Africans versus Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini uchezwe katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Sasa kuna update hapa ambayo nakuhabarisha kama rekodi za Mamelodi wakiwa nyumbani kwao, advantage yao iko vipi na wakiwa ugenini, ili tufahamu Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kufanya nini katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa ambao utajaa zaidi ya watu 60,000 kama siti zote zikienda kujaa na kuweza kushuhudia mchezo huo kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Pointi ya msingi kwa update hii, fanya kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie, kwa sababu amedhamiria kukupendezesha kwa msimu huu wa mwaka 2024. Sasa ni mechi ambayo yenye mvuto wa aina yake weekend hii kwenye CAF Champions League ambayo inawakutanisha mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita, lakini pia wakiwa wanatetea taji lao msimu huu wakifanya vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia finalist wa michuano ya Confederation Cup ya CAF msimu uliopita wakiingia na USM Alger na kufungwa kwa bao la ugenini, yani ile faida ya bao la ugenini ndio ambayo waliipata wa Algeria USM Alger. Lakini wanakutana na bingwa wa michuano mipya ya CAF ya African Football League AFL, nikimaanisha Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini, ambaye imekuwa ni timu tishio kwa hivi sasa, na tukiona jana tayari wameanza kuwasili walau kwa makundi makundi, lakini kupitia official page zao bado hawajaposti. Jana waliingia Tanzania bwana majira ya usiku. Sasa kikubwa sana kuelekea kwenye mchezo huo, wadau wa soka mbalimbali wanaziombea timu zetu hapa nyumbani Simba na Yanga ziweze kushinda katika uwanja wa nyumbani kutokana na rekodi za wapinzani wao kwenye viwanja vyao vya nyumbani huwa wanakuwa vipi. Kwa hiyo mchezo huu unatakiwa timu zetu za nyumbani zimalize katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa upande wa Mamelodi nina rekodi zao za nyumbani hapa ambazo zinawalazimu Dar es Salaam Young Africans kutumia muda day kuweza kumfunga Mamelodi hapa kwa ushindi mzuri ili kuweza kujihakikishia ushindi wa kuibuka nusu fainali ya CAF Champions League. Na tunafahamu malengo ya Dar es Salaam Young Africans sasa ni kwenda hatua ya nusu fainali. Mwanzo wakati wanaanza michuano hii malengo yao yalikuwa ni kucheza makundi, kwa sababu mara kadhaa walifeli takriban miaka 25. Mwaka 1998 ndipo ambapo mara ya mwisho walipoingia katika hatua ya makundi. Sasa hakuweza kuingia tena mpaka mwaka 2024, lakini wamevuka hatua hiyo na sasa hatua robo fainali, na Mamelodi Sundowns kama watashinda wataenda hatua ya nusu fainali. Sasa Yanga bwana inashuka dimbani kukipiga na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwenye mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika Jumamosi hii, itakuwa ni Machi 30, 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa. Iwapo Yanga watashinda nyumbani kwa ushindi wowote ule, watakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Hii ni kwa sababu Mamelodi Sundowns huwa hawana matokeo mazuri wakiwa kwao, iwe katika dimba la FNB Stadium au Loftus Versfeld, hasa kwenye hatua ya mtoano. Mara nyingi Mamelodi Sundowns wametolewa nyumbani kutokana na matokeo ya ugenini. Mwaka jana bao la kujifunga la Mothobi Mvala liliwapa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Wydad Athletic Club na kuishia nusu fainali baada ya kupata suluhu ya bila bila ugenini. Msimu wa mwaka 2021-22 Petro de Luanda Alimtoa Mamelodi Sundowns pale pale nyumbani kwake baada ya kuilazimisha sare ya bao 1-1 na Petro kusonga mbele kwa jumla ya ushindi wa mabao 3-2 baada ya kupata ushindi wa bao 2-1 nyumbani kwake. Msimu wa mwaka 2020-2021 Al Ahly alimtoa Mamelodi Sundowns nyumbani baada ya kuilazimisha sare ya 1-1 na kusonga mbele kwa jumla ya ushindi wa mabao 3-1 baada ya kupata ushindi kule Cairo wa bao 2-0, na alirudia tena, alifanya hivyo mwaka 2019, mwaka 2020, kwani 2019 2020 Al Ahly alimtoa Mamelodi Sundowns nyumbani baada ya kulazimisha sare ya 1-1 na kusonga mbele kwa jumla ya ushindi wa mabao 3-1 baada ya Al Ahly mechi ya kwanza kupata ushindi wa bao 2-0. 2019 2018 Mamelodi Sundowns ilipasuka kwa bao 2-0 ugenini dhidi ya Wydad, akaenda kushinda bao 1-0 nyumbani na akatolewa. Ina maana Wydad ilishinda nyingi akiwa katika uwanja wake wa nyumbani bao 2-0. Msimu wa mwaka 2017 Mamelodi ilifungwa bao 1-0 ugenini dhidi ya Wydad na kushinda 1-0 nyumbani kwake, kisha wakatolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Hata kwenye African Football League Mamelodi ilivuka hatua robo finali baada ya kushinda bao 2-0 ugenini dhidi ya Petro de Luanda na kutoa suluhu ya bila bila nyumbani. Kama Yanga watashinda ushindi wowote ule hapa nyumbani, watakuwa na uhakika wa asilimia kubwa kusonga mbele hatua ya nusu fainali kutokana na rekodi hizi ambazo nimekuletea hivi sasa za Mamelodi katika uwanja wa nyumbani. Wamekuwa hawafanyi vizuri kwa miaka kadhaa au misimu kadhaa, wamekuwa wakitolewa aidha kwa ushindi wa kuzidiwa bao moja, yani anakuwa ugenini ameshapoteza, au pia kutoa suluhu nyumbani kwake, au kupata ushindi ambao unasababisha sare kutokana na matokeo ya mwanzo yale ambapo alipopoteza akiwa ugenini. Kwa hiyo Yanga kazi kwao tu kuweza kujipapatua kumfunga Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa, kama vile ambavyo amekuwa na ari morali kubwa, tukiona pia hamasa zikifanyika kwa ukubwa sana katika jiji la Dar es Salaam. Walianza Kariakoo, wakaenda Makumbusho, leo watakuwepo maeneo ya Temeke stendi pale mwisho. Kwa hiyo hamasa hii yote kwenda kujaza uwanja na kutengeneza atmosphere ambayo itakuwa tofauti kwa Mamelodi ili kuweza kupata ushindi mzuri sana katika dimba la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo limetengeneza historia na historia katika soka la Tanzania, tukishuhudia vilabu vyetu vikifanya makubwa sana katika misimu kadhaa, na limekuwa dimba ambalo timu zetu kwa hapa nyumbani kufungika ni ngumu sana. Tuone hiyo tarehe 29 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Simba ataendeleza rekodi yake ya kuchabanga watu nyumbani tu hapa kuwapiga, lakini pia Dar es Salaam Young Africans pia kwa upande wake dhidi ya Mamelodi Sundowns. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Wamedhamiria kukuhudumia kwa msimu huu wa mwaka 2024, na ndio maana tunakwambia usiogope vioo, tupo kwa ajili yako. Fanya huduma mbalimbali kwa bei nafuu kabisa katika saluni zetu zote kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika au karibu kabisa na Giraffe Hotel, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil pale Kigamboni na Kibada pale Kibada shule Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita Unisex Saloon ili uweze kujionea vifaa bora ambavyo vinatumika kutolea huduma. Mbali na hapo, uweze kuona wahudumu wetu ambao nadhifu, lakini pia wana ufanisi mkubwa wa kazi ya masuala ya urembo, kuona picha mbalimbali na video za wateja wetu wakipendeza. Wala usiogope muonekano baada ya kutazama kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Kuna huduma nyingine ambazo zinaendelea nyingi sana kwa bei nafuu zikianzia shilingi 2000 kama black, kupaka wave, magic na huduma kama za manicure, pedicure, scrub, facial, steamer na nyinginezo nyingi. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.